Yule mkulima mwenzako anakusumbua kwenye ile shamba, basi yeye atakulimia wewe kila siku, na hata mavuno kwenye kuvuna wewe utatoa mengi kuliko yeye.
Eh. Eh. Eh.
Unajua ndugu, usione umelima mwenzako, umelima wote heka ziko sawa, lakini mwenzako anatoa mavuno mengi sana kuliko wewe.
Eh.
Mzee, pale kuna mchezo unafanyika pale,
Eh.
wote mlima eka 2, lakini mwenzako anakuja anatoa gunia 10.
Mm.
Wewe unashangaa umetoa gunia 3 4, unaanza kujiuliza nini pale. Mzee, huwa kuna kimchezo kinafanyika pale, mmoja anakuwa mjanja, na ndicho kilichofanyika pale.
Eh. Aha.
Basi tumekaa pale,
Mm.
kakaja kale kijana kingine, nikakwambia mzee wako alisema hazina kaiweka nyuma ya mlango,
Mhm.
na leo ndio siku ile hazina, siku ya leo ile hazina itakuwa itumike hapa. Kakaniambia nimeshakuja nayo. Basi mzee nikamwambia msogeze mbele hapo.
Mm.
Akamsogeza yule mama pale mbele. Nikamwambia jamani, huyu leo ndo siku ya kuliwa nyama, kwa hiyo kila mmoja akae vizuri na tuweze kupata kile ambacho tulikuwa tukikisubiri.
Ndio.
Basi wakamchukua pale, wakamchukua yule mama akaenda wakamwandaa huko. Watu tukawa tumekaa pale tunasubiri nyama.
Eh.
Wakati tumekaa pale tunasubiri nyama, lilikuja gari usiku.
Mm. Aha.
Lilikuja gari linaendeshwa na mtu kawaida kabisa, gari kama gari,
Ndio.
mpaka pale uwanjani.
Mm.
Basi mzee likali limetuvurugia pale mazingira tulipokuwa pale, kali limekanyaga kanyaga pale, limevuruga vuruga pale, wakati jamaa anajihangaika kulipakipaki vizuri.
Mm.
Nilichukia sana.
Mhm.
Nikasema huyu bwana nitamkomesha.
Mm.
Basi ikabidi mimi nivunje pale kile kikao, nikaenda kumvizia yule bwana kwamba nimpe adabu yake.
Ndio.
Yule bwana kweli alipaki gari pale, akawa ameteremka anaelekea kwake.
Eh.
Basi mzee mimi nianza kumfuata taratibu mpaka nyumbani kwake.
Okay.
Alipoingia ndani, mimi nikapita kwenye kona ya nyumba, akanikuta tayari niko chumbani namsubiri.
Mm.
Basi mzee akaingia kule ndani, yeye akavua shati ile, akatafuta kwenye msumari akawa ameliweka. Wakati kainama anavua suruali, basi mzee nienda nikamkwangua na makucha kwenye mgongo wake pale.
Mm. Ndio.
Akawa akastuka kugeuka. Alipogeuka mimi nikatokea mbele yake huko, nikaa nimemkwangua maeneo kwenye mbavu hapo.
Eh.
Akashtuka tena.
Mm.
Aliposhtuka kuangalia kwenye mbavu kwamba ile anaangalia tena, nikamkwangua upande wa pili. Bwana yule bwana alikurupuka kutoka mle ndani, bwana alikimbia, unajua kukimbia. Basi nilibaki nimesimama nikaa nacheka tu.
Alikimbia sana.
Alikimbia sana kwa kile nilichokifanya pale. Basi mimi nikaona raha, unajua raha?
Mm.
Nikajisikia raha sana.
Mhm.
Basi yule bwana alikimbia mpaka barabarani. Sasa yuko barabarani kule, mimi nikaa niko nyuma yake.
Mm.
Basi kila akitembea huko akijiangalia, basi na mimi nikaa nafuatiza vile alivyokuwa anafanya vile yani.
Ehe.
Basi mimi naona tu raha ile kila kifanya hivi na mimi nipo hivyo hivyo.
Eh.
Basi yule bwana akaanza kurudi nyumbani kwake taratibu, yani tena ni kwa kunyata, ni ndani kwake, lakini sasa anarudi kwa kuogopa.
Mm. Eh.
Basi mzee mimi pale mlangoni nikaa nimekaa nimenyosha mguu.
Okay.
Alipofika pale akajikwaa akaangukia ndani kwake.
Mm.
Basi mimi nikafunga ule mlango kichawi tu, amsha ule mlango akawa umejifunga pale.
Mm.
Bwana wewe jamaa bana, nilimsumbua sana mle ndani.
Ndio.
Nilimsumbua kana piga makelele mle ndani, anakimbilia mlangoni lakini wapi? Yaani mpaka ikafikia sehemu yule bwana sasa akachoka.
Eh.
Akawa amekaa ananiita tu ananiambia basi wewe kama kuniua niue. Mimi sikutaka hata kujitokeza. Basi ile akipumzika hivi kakaa chini, basi na mimi naenda nakaa kwenye kitanda chake pale. Nabaki nimemtazama tu.
Okay. Yeye hakuoni.
Yeye anioni. Alizungumza maneno kama yote yale yule bwana.
Mm.
Alizungumza sana yule bwana, lakini wapi. Basi kwa sababu nilienda kumpa tu adabu kama ile, ibidi niachane naye.
Mm.
Kani nimeachana naye. Kwa hiyo sikutaka kujua kinachoendelea tena huko nyuma ni nini.
Eh.
Basi nikawa nimejiondokea. Nimeenda nyumbani nikamkuta mke wangu kalala. Basi na mimi nilifika nikapumzika pale.
Ndio.
Kulipokucha asubuhi, siku nikawa nimepanga niende shambani.
Eh.
Nikafanya shughuli zangu za shambani. Ndio nimechukua jembe tu hivi nataka nitoke.
Eh.
Wakaingia wageni wawili mzee.
Mhm.
Nilipowaona tu nikajua tayari wana shida kuaguliwa hawa. Basi nikamwambia karibuni.
Eh.
Nikamkaribia pale. Nikamwambia haya, wewe unatokea wapi?
Eh.
Nikamwambia mimi bana nimetokea maeneo ya Magu, lakini sana sana makazi yangu mimi ni Mwanza.
Ehe.
Nikamwambia shida yako? Akaniambia mzee, mimi shida yangu iliyonileta hapa
Mm.
hasa pale ninapokaa kuna mambo kwangu hayaendi sawa, nafanya kazi hela sipati, na hata nikishika hela haikai.
Ndio. Eh.
Nikamwambia sawa, hilo lako ni dogo limeisha. Nikamwambia na wewe binti? Ah bana, mimi sitongozwi, hata mwanaume akinitongoza ataniahidi atanioa, lakini tunaishia tu kuishia kwenye mapenzi.
Eh.
Yaani nimekuwa ni mtu wa kuchezewa. Basi nikawaangalia pale, nikawaambia sasa sikilizeni
Eh.
nyinyi wote, jambo lenu hapo kwangu limefika
Mhm.
na nitalitekeleza na wote mtafanikiwa.
Eh.
Nikamwambia lakini wewe kijana, kwenye hilo tatizo lako
Mm.
unahitaji ulete mbuzi mmoja asiyekuwa na baka.
Ndio.
Anambia mweupe. Nikamwambia ulete mbuzi yoyote yule asiyekuwa na baka.
Eh.
Nikamwambia na wewe mama, inahitaji ulete kuku mweupe.
Mhm.
Mambo mengine haya mtaacha hela, mimi nitaandaa.
Ndio.
Basi kweli wale vijana wakawa wameondoka kurudi mjini, maana nilikuwa nimewaagiza vitu, basi watakapokamilisha walete.
Mm.
Basi nikawa nimejiondokea mimi, narudi zangu naenda shambani sasa.
Ndio.
Maana sio nilikuwa nimeyafungulia na yale madude yangu ili akanisaidie saidie.
Eh.
Basi nilifika pale bana, niliponiona cha kwanza tu alilalamika sana, anasikia njaa.
Njaa.
Njaa eh. Maana nilikuwa na mtindo wa kwenda na kibuyu. Nilikuwa na kibuyu kimoja kikubwa sana nilikuwa nakiwekea uji.
Eh.
Na nikipishana wewe unaweza kuona kama nimebeba kibuyu cha kawaida. Kumbe kile kibuyu ni kibuyu kimoja kikubwa sana.
Mm.
Yaliponiona tu hivi,
Eh.
yakajipanga mstari.
Aha.
Maana kuna utaratibu ambao nilikuwa nimeshaga yawekea. Basi wakaenda wakachukua uji, wakawa wanakunywa.
Mm.
Mimi nikawa naendelea na mambo yangu ya shambani mle.
Ndio.
Tumekaa pale shambani mpaka majira ya saa 10. Baadaye nikawaamrisha wale mabwana warudi nyumbani.
Mm.
Wakawa bwana warudi nyumbani, nikawa nimebakia mimi shambani pale.
Mhm.
Basi nimekaa shambani mle. Ile natoka nakutana na ule mzee, kanifuata mpaka kule shambani. Nikamwambia bana, wewe ndio nilikuwa nakufikiria sana kichwani, na wewe ndio ulikuwa unanipasua sana kichwa.
Mm.
Yule mzee akanambia, nimekuja kukupa onyo.
Ndio.
Hao watu wako unaowaagiza na kuambia kwamba mimi nirudi huku,
Mm.
mimi sirudi. Na ndio maana hata watu wangu niliwaambia kama wao wataendeleza, wao waendeleze, Mimi nitakuwa nao, lakini sitakuwa nao Bennett sana.
Mm.
Nitakuwa tunawasaidia ushauri basi na kuwaelekeza mambo madogo madogo. Nikamwambia sasa kama bado nawaelekeza mambo madogo madogo, kwa kumbe wewe una uwezo wa kufanyeje? Wakuja. Akanambia hapana. Akanambia hapana, siwezi kuja. Nikamwambia sikiliza nikwambie, wewe kuna vitu vingi sana unavijua na kambi yako inaonekana ni kubwa sana kuliko kambi zingine hizi. Kwa nini tusije tukashirikiana mimi na wewe? Kuna baadhi ya mambo na mimi nikajifunza kutoka kwako. Akanambia maana hii kazi tunaoifanya tunacheza na mioto, maana ipo siku tutaumbuka, nami sitaki kuumbuka. Nikamwambia hapana, lakini tahadhari si zipo tunazichukua. Nikamwambia na maana umesahau kucheza kale kangoma. Basi pale shambani kana muonesha jinsi ya kucheza kale kangoma nilivyokuwa nacheza mzee. Alisi kama vile kunogewa hivi, na yeye baadaye nikaona kama vile kaniunga mkono na yeye akawa vile anacheza. Lakini baadaye akanambia ndugu, umenikumbusha tu mbali, lakini kweli kurudi huko mimi siwezi.
Okay.
Nikamwambia je, na siku ile uliponifuata kwangu ulikuwa unataka nini? Akanambia nilikuja kukutembelea na kuona maendeleo yako, na pili nilitaka nikupe onyo kama lile, lakini wewe una kichwa kigumu sana. Nikamwambia mimi ndo nimeingia sasa hivi, kwa hiyo sijafaidi ule utamu kunoga ule sijauona bado, mpaka niuone.
Mwambie hapo.
Basi nilimpembeleza sana ule mzee, lakini ule mzee alinikatalia. Akanambia ipo siku utakuja kujua kwa nini mimi nimetoka huko. Basi tukawa tunaondoka kwa kuongozana pale. Tulipofika kwenye kijia panda tukatawanyika, akaelekea kwake na mimi nikaelekea kwangu. Ndio nimefika tu nakuta wale vijana wale ndio waagiza wale yule jana na yule binti wale walikuja siku ile, nikawa nimepigia ramli, nikawa nimewaagiza mbuzi, yule mwingine nikawa nimemwagiza kuku. Akawa amefika pale. Basi tukasalimiana pale. Nikamwambia bana, kwa sasa mmeleta, lakini hii tiba haiwezi kufanyika sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo itabidi mlale, asubuhi tutamkia kwenye tiba.
Okay.
Basi siku ilipoingia pale tukawa tumekula pale, muonesha chumba, kila mtu akamuonesha chumba chake pale. Sasa usiku mimi nikawa nimetoka kama kawaida.
Sawa.
Tukawa tumeelekea kule uwanjani. Nimefika uwanjani pale, mkusanyiko wa watu ukawa wingi. Nikawauliza leo vipi? Mnajisikiaje kwanza? Maana watu kama vile walikuwa wamepoza poza hivi. Wengine tunataka tucheze ngoma. Nikamwambia sasa ngoma ndio inafanya mpoze tu. Basi mwenye kuweza kucheza ngoma acheze. Mwingine mkuu, unajua hatujala nyama siku nyingi. Nikamwambia ndio, lakini aliyekuwa tunataka atoe hiyo hazina ni mtu ambaye hana familia.
Yeah.
Kwa hiyo tulibidi tu tumpe adhabu na faini. Nadhani alitoa mashamba mawili pale na mavuno ya shamba moja. Basi kumbe kuna baadhi ya wengine hawapendezi na kile, japokuwa wanakuwa kwa mle ndani.
Yeah.
Mmoja akaja akasema, ina maana sisi tunaotoa ndugu zetu, tunatoa watoto wetu, Na maana sisi sio watu.
Sawa.
Hiki chama kina raha yake. Na kila unayeingia huko lazima na maumivu yake uyapate. Ina maana kama yeye hana mtu wa kumtoa basi zamu yake.
Mm.
Basi mzee kama vile ni vita pale. Wakapigana pigana pale. Mpaka mwisho wa siku nikawachanisha, nikamwambia mwacheni. Mko mbele yangu afu mnafanya ujinga.
Mm.
Nikamwambia kwanza mimi kesho nakuwa na matibabu.
Mm.
Nikamwambia yule mmoja, huyu mmoja ulipokwenda mjini kwenda kutafuta watu, je, ni mazingira yapo uliyokuta?
Mm.
Yule mmoja akaniambia, mkuu, huyu mmoja ni mfanyabiashara.
Ndio.
Huyu mwingine anapenda kuchukua sana waume za watu.
Mhm.
Na ndio maana nilifanya vile ili naye asipate hata kuolewa, iendelee kuwa kazi yake hiyo hiyo. Nikamwambia sawa. Basi baada ya pale tukatawanyika, nikarudi nyumbani.
Mm.
Asubuhi ulipokucha pale saa 12 kutoka nje, mimi nikawa nimemwandaa yule mbuzi, nitoka naye paka pale nje, nikamwambia yule kijana, vua hizo nguo zako zote, jifungie ile shuka.
Ndio.
Yule kijana akawa amejivua zile nguo zote. Kuna shimo tulikuwa tumechimba.
Mhm.
Nikamwambia yeye, muingize huyo mbuzi humo.
Mm.
Akamuingiza yule mbuzi mzima mzima mle. Nikamwambia na wewe unaweza ukaingia hapo. Basi na akaingia mle. Basi nikaanza kufukia.
Ndio.
Kamfukia yule kijana, akamfukia mpaka nusu kiwiliwili. Na mbuzi pia.
Mm.
Ikabaki tu shingo ikiwa inaonekana. Nikamwambia sasa,
Mm.
unamuona huyo mbuzi? Akanambia ndio.
Mm.
Unaweza kushika pembe lake vizuri?
Ndio.
Akanambia ndio. Nikamwambia ashika pembe lake.
Mhm.
Basi mzee, yule kijana akawa ameshika pembe la yule mbuzi. Nikamwambia sikiliza,
Mm.
nitakapokuwa nasema naona unaweza kuwa unafuatisha
Mm.
ili kwa kuja kusafisha nyota yako na biashara zako ziende kuwa sawa, na hata ukishika pesa basi isiweze kutoweka.
Mm.
Basi kuna maneno pale nilikuwa nikiyazungumza na yule kijana alifuata.
Mm.
Basi nilipomaliza pale, kuna dawa nikawa nimemwagia mle, nikamwambia toka. Akawa ametoka.
Mm.
Nikamwambia nenda paka ndani. Moja kwa moja yule kijana alielekea mpaka kwenye kilingi.
Yeah.
Nilibaki pale mimi nafanya vimbwanga vyangu pale kwenye ile shimo pale, akiwa yule mbuzi.
Mm.
Fanya vimbwanga pale mzee, mpaka zikapiga radi pale.
Ndio.
Afu baadaye mimi nikawaamsha wale vijana pale, wengine wakafikia ile shimo na mbuzi yule akiwemo.
Mm.
Basi nikawa nimerudi ndani. Nifika ndani nikaanza kumchanja chanja yule kijana pale, nikampaka paka na dawa zingine.
Mm.
Nikamwambia unaweza ukatulia pembeni. Akaenda akakaa sehemu akawa ametulia. Nikamwita yule binti.
Mm.
Kumwita yule binti, wakati yule kuku ameshachinjwa.
Tayari?
Ya.
Ehe.
Nikaanza kumpasua yule kuku mbele yake pale.
Mm.
Nimempasua yule kuku mbele yake pale. Huyo kuku alikuwa nimtetea.
Ndio.
Nikamwambia angalia, huyu kuku hapa alipo hana kizazi. Yaani na kwamba hana uwezo wa kufanyeje
Mm.
kutaga, yani kubeba mayai tumboni, hana. Nikamwambia na wewe jinsi ulivyo.
Mm.
Na nikamwambia wewe unaonekana ulikuwa ni mtu wa kuchukua waume za watu sana.
Mm.
Akanambia ni kweli, lakini wanaume walikuwa wakinitongoza wenyewe. Nikamwambia hata kama kumbuka wake zao hawafurahi, na ndio maana wanao waliamua kukufanyia hivi. Akanambia kwa hiyo mkuu tunafanyeje?
Mm.
Nikamwambia sasa cha kufanya, wewe utatoka hapa
Ndio.
moja kwa moja mpaka nyumbani kwako, na nitakupa dawa,
Mm.
na uhakikishe hii dawa isiweze kumwagikiwa na maji hata kidogo.
Mm.
Akaniambia kwa hiyo hii dawa nitaitumieje? Nikamwambia hii dawa Usiku wakati wa kulala utakuwa unachukua hii dawa unachoma kidogo, nyingine unalamba, alafu nyingine pale unapokuwa umeenda kulala pale kitandani kwako unachukua unanyunyiza maeneo ya kule unakuelekezea kichwa.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Akanambia sawa. Basi
Mhm.
na yeye nikawa nimemtoa mle ndani,
Mm.
mimi nikawa nimeendelea na mambo yangu mengine.
Ndio.
Sasa wakati bado tuko pale nje, mimi naendelea shughuli zangu za hapa na pale,
Mm.
nilisikia mungurumo
Mungurumo?
wa kitu
Sawa.
tena nyuma ya nyumba.
Okay.
Basi mzee, mimi nienda kwa kasi sana kule nyuma,
Ndio.
maana kule nyuma ya nyumba nilikuwa na mtindo, nilikuwa na hifadhi yako fisi, mara nyingi nilikuwa napenda kuwaweka kule.
Mm.
Basi mzee, nikazunguka kwa haraka sana. Kufika kule namkuta ni waifu wangu amedondoka mzee.
Mm. Ndio.
Kwanza nikamwangalia nikamwambia vipi? Akanambia wewe acha tu mume wangu, huko nilikotoka ni pamoto.
Mm.
Nikamuuliza wapi? Akanambia tulikuwa kwa mwana Maria, sasa tumeenda pale kwake, tumeenda kumsaidia, kuna nyama anataka aitoe, lakini kuna wachungaji wamekuja pale.
Yeah. Yeah.
Basi mzee, kitu kama kile mimi silikuwa sikipendi sana, ikabidi nitoke pale mkuku na mimi nielekee kule.
Mm.
Kweli nikafika mzee pale nakuta kuna maombi, kuna kijana kwa anataka achukuliwe pale.
Mm.
Kuko kuna maombi sana yanaendelea pale. Basi mzee, mimi ghafla nilipofika pale na mimi nikafanya vimbwanga vyangu pale.
Ndio.
Fanya vimbwanga vya hatari.
Mhm.
Yaani paka yule kijana aliyekuwa amelala pale na mimi nikaa nimempoteza katika mazingira tata, lakini wale wachungaji ile kukemea wakawa waachi.
Eh.
Wanazidi kukemea tu. Basi zile skadi zao mimi nikaona kama vile wachungaji wanapoteza muda wao tu hapa.
Okay. Mm.
Basi baadaye mimi nilitoka. Nimerudi mpaka kwangu, nikamwambia mke wangu ile shughuli kule mimi nishaimaliza, wale wadogo sana hawana nguvu yoyote ile.
Ndio.
Basi nikamchukua mke wangu nikampeleka ndani, nikampamba matibabu pale,
Mm.
tukawa tumepumzika. Ile kufika mida saa 12:30 akaja yule kijana.
Mm.
Safari alikuja kwa furaha tofauti na mara ya kwanza alivyokuwa amezoea kuja.
Ndio.
Maana kwa ni mtu wa maswali sana akifika kwangu.
Okay.
Akafika akanambia,
Mm.
nahisi zoezi langu linaenda kukamilika.
Ndio.
Nikamwambia lipi hilo? Maana wewe bana sikuelewi. Leo unakuja na hili, kesho unakuja na lile.
Mm.
Akaniambia lile lile. Nikamwambia ah. Kwa hiyo mkuu wako amekukubalia? Akaniambia ndio. Nikamwambia sasa bwana sikiliza. Punguza hasira na upunguze visasi.
Mm.
Na tukiungana mimi na wewe tutafanya mambo mengi sana.
Ndio.
Akaniambia ni kweli, lakini sasa kuna kitu kimoja tu ambacho mimi nataka nikishaingia pale.
Ndio.
Nikamuuliza kitu gani hicho? Akaniambia unakumbuka ile siku nimekufuata pale kwenye mti?
Ndio.
Watu wako wote walibadilika, lakini mimi nilibakia katika umbile la bundi. Nikamwambia ndio. Akaniambia wakati niko njiani nakuja huko
Mm.
nilipishana na mwanamke, na hata huyo mwanamke nishe kukuona naye wewe umesimama naye.
Ndio.
Alipomzungumza tu moja kwa moja nikajua anazungumzia Mariamu.
Mm.
Nikamwambia Mariamu, akanambia hapana, anaitwa Rebeka. Nikamwambia hilo ni jina alilobadilisha dini kwa sasa hivi.
Okay.
Nikamwambia anaitwa Mariamu. Akanambia basi ndio huyo. Nikamwambia kwani ni shida nini? Akanambia bana, yule binti ananisumbua sana.
Mm.
Nikamwambia anakusumbua? Akanambia ndio. Anakusumbua kivipi labda?
Mm.
Akanambia pala anapoishi yeye jirani yake ndio anapoishi mimi.
Ndio.
Kwa hiyo yule binti anapenda sana maombi sana.
Yeah.
Kwa hiyo yale maombi mimi yananinyima raha sana usiku. Nikamwambia basi ile ni swala dogo kwangu.
Mm.
Maana yule binti mimi namfahamu fika. Hilo niachie mimi, nitamalizana naye.
Ndio.
Akanambia sawa.
Akaniambia kwa hiyo leo? Nikamwambia leo sijisikii kutoka kwenda kokote kule.
Mm.
Akaniambia basi karibu karibu kwetu, tuna maana leo kuna nyama ngeni. Nikamwambia sawa, mwambie mkuu wako asante.
Mm. Ndio.
Basi mzee yule kijana akawa ameondoka. Basi majira ya usiku mimi nikawa nimemwita yule binti. Baada ya kumuita yule binti tukaenda mpaka kwenye kilinge kule.
Mm.
Basi mzee nikawa nimemtengenezea dawa zake pale, zingine nikawa nimempa. Basi kwa kweli binti alivyokuwa ni binti anayetamanisha,
Mhm. Mm.
na mimi na uganga wangu kidogo mate yalinidondoka. Basi
Ndio.
niliishia kumeza mate tu pale kule binti kweli.
Wow.
Niliishia tu kumeza mate. Basi kesho yake asubuhi mimi nikawa nimewaruhusu wakawa wameondoka.
Mm.
Kweli walichoenda kukifanya wale mabwana walienda kufanikisha.
Mhm.
Basi majira mchana mchana hapo yule kijana ambaye aliniita ofisini kwake,
Eh.
yule kijana bwana akawa amenipigia simu.
Mm.
Tukawa tumesalimiana pale. Akanambia, mzee, kwa nini nisikutafutie ofisi nyingine huko mjini ukawa na kijana
Mm.
watu wanapohitaji huduma zako wawe wanafika hapo. Nikamwambia mimi vijana ninao na hapo mjini wako wengi tu.
Eh.
Wapo wengi tu na ndio maana huko kwangu watu wanafika.
Mhm.
Akanambia lakini sijawahi kuona ofisi yako hata moja. Akanambia, nikamwambia sema hujawahi kutembea tu sana, ukitembea sana hapo ofisi zipo nyingi tu.
Mm.
Akanambia sawa. Basi mimi nilikuwa nakusalimia mzee. Nikamwambia lakini mambo yanaenda vizuri. Akanambia ndio yanaenda vizuri.
Mm.
Basi
Aha.
nika nimekata simu. Baadaye mimi nikaendelea na mambo yangu mengine.
Bye. Aha.
Basi nimeendelea na shughuli zangu za hapa na pale.
Eh.
Mara mke wangu akaniita ndani.
Ndio.
Akanambia mume wangu, kesho ni tarehe ambayo mimi nitakuwa nikabidhiwe rasmi mikoba ya bibi.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo maana tutakuwa kuniambia kwa hiyo kesho kutakuwa kuna sherehe. Akanambia ndio. Nikamwambia je, ulimwandaa nani zaidi? Akanambia yupo niliyemwandaa.
Mm.
Basi nikamwambia sawa. Basi usiku tukawa tumetengeneza sherehe pale, yule mwanamke akawa amekabidhiwa mikoba. Basi akanambiaje, mume wangu, nimelisi mikoba hii.
Ndio.
Sasa nami nakuwa hatari kama wewe.
Mhm.
Ni zawadi ipi ungependa kwanza nikuletee?
Mm.
Nikamwambia mke wangu mimi zawadi yoyote ile. Akanambia chagua. Au unataka zawadi ya nyama?
Mhm.
Nikamwambia hapana. Zawadi ya nyama sitaki. Akanambia basi mimi nitaangalia zawadi ambayo kukupendeza wewe mume wangu.
Mm.
Nikamwambia jambo jema sana hilo.
Mm.
Basi mzee tukawa tumeingia pale ndani, tumekaa kwa majira ya jioni jioni ile. Nikakumbuka kwamba nina mihadi ya kwenda kuonana na ule mzee.
Mm.
Basi nikawa nimetoka. Safari sikutoka kwa njia ya kawaida. Nilitoka nimevaa kisharishari kabisa yani.
Eh.
Silaha zote nimejiimarisha kila kitu huko nakokwenda. Itakalotokea la kutokea niweze kukabiliana nalo.
Mhm.
Basi nikawa nimetoka mzee. Ile niko njiani naenda,
Ndio.
basi kweli nikamuona kwa mbali Mariamu.
Mm.
Kwa kumskani vizuri na kumwangalia, ni mtu ambaye alikuwa amebeba Bible mkononi.
Okay.
Basi nilitaka hata nigairi nafasi na safari yangu kule ndiko nikienda, ili nipate kurudi nikaone anaelekea wapi.
Mm. Sawa.
Lakini baadaye nikasema kule nakokwenda ni kwa muhimu sana, yule mzee lazima nikaonana naye.
Mm.
Basi nikawa nimeendelea na safari yangu mpaka nyumbani kwa yule mzee.
Ndio.
Nilifika nikasimama nje ya geti, maana nyumbani kwa yule mzee ni pamoto.
Okay.
Kisha nikuta kimbembe pale.
Yeah.
Basi yule mzee akawa ameshajua kwamba mimi niko pale nje nimeshafika.
Sawa.
Basi alinikaribisha pale. Basi nikaa nimeingia. Maana akanikaribisha kwa ridhaa yake, sijaenda kishari. Nikaa nimeingia pale.
Ndio.
Ingia mpaka ndani. Kafika akaanza kuniambia.
Mhm.
Kanambia, wewe nyota yako inaonekana kuwa ni hatari zaidi. Na wewe unaonekana kuja kufanya mambo mengi zaidi.
Mm.
Maana kichwa chako ni kigumu na huwa hakitaki kuliamini jambo haraka haraka.
Mm.
Mpaka litokee au ulifanye. Au likushinde au uliweze.
Mm.
Ndio roho yako wage inalizika. Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia lakini mimi shida yangu nataka wewe uingie huku.